Wiki 2 zilizopita kule mahali kunaitwa Machioko, Tigania West. Pia huo wakati kulikuwa na watu walikuwa wamepanga njama ya kuzuia sisi, ya kuzuia Governor Kawira Mwangaza kulaunch hiyo program na kuanza kudistribute ng'ombe. Kukakuwa na shida, lakini mwishowe tukakubaliwa, askari wakatulinda na ng'ombe tukapeana. Leo mpaka June 30th, 2024 tuko na ng'ombe 335 zile zimepitishwa na serikali na County Assembly of Meru, ndio governor apeane 335 ng'ombe kwa wananchi wa Meru. Leo tumekuja hapa kwa amani. Nataka niseme hivi, kupeana ng'ombe kuna hiyo process yenye tunatumia. Kuna committee inaketi, hiyo committee iko na representative wa ACC, representative wa ACC wa hapa alikuwa ndani ya hiyo committee na watu wengine saba, na waka identify ni nani na ni nani kwa kila eneo tunapaswa kupea ng'ombe. Serikali iko na huo utaratibu na tumeufuata 100 kwa 100. Tumekuja hapa kwa amani, tumekuja hapa asubuhi, tukakuja kwa ile beneficiary tulikuwa tumepewa na document yetu na tukaleta. Si tulikuwa na nyinyi hapa? Kulikuwa na amani. Kabla governor akuje, maaskari wakatumwa. Wakakuja wakaenda pale ile primary school iko hapa, Ruiga Primary School. Wakasema wameambiwa na wameshurutishwa ya kwamba huu mradi usiendelee na governor asikubaliwe kuongea hapa na asikubaliwe kupeana ng'ombe. Wakakuja na hii mabunduki yao mingi, wakakuja na hii matiangazi yao mingi kuvuruga mkutano wa governor. Na governor kweli akakuja na akaingia kwa mkutano. Kabla aongee, OCS akakuja hapa akasema hii mkutano haiwezi ipaswi kufanya nini? Kuendelea. Si mlikuwa hapo? Si mliona? Akisema governor aondoke. Wakakuja wakaambia raia wale walikuwa hapo waondoke na waende. Si mlifukuzwa? Wengine wakatorokea huko kwa mandizi. Governor akanyimwa nafasi ya kufanya kazi yake. Leo ni Wednesday na ni mchana, siku ya governor kufanya nini? Kazi. Na yeye alikuwa amekuja kwa mradi ambao umeidhinishwa na kila kitivo cha serikali, county government, executive, cabinet pamoja na county assembly imepitisha ya mradi ufanyike. Tunataka kuuliza sababu sasa, wakati tuliambiwa hatuendelei na mradi, tuliuliza OCS na yuko hapa, tukamuuliza umetumwa na nani? Akasema yeye ametumwa na mtu mwenye hataki kusema, na mpaka saa hii hajatuambia ni nani alikuwa amempatia orders ya kukuja kukamata Governor Kawira Mwangaza, ya kukuja kumweka yeye wapi ndani, ya kukuja kufanya programu yake ambayo ni programu ya halali ya serikali ndio isifanye nini, isiendelee.
Muite akuje aseme.
Tunauliza serikali yetu, tunauliza president wetu William Samoei Ruto, ni nini ile governor amefanya mpaka polisi wanatumika kukuja kusambaratisha mkutano ya serikali? Ni nini hiyo? Na ni nani huyo mwenye ako na hiyo nguvu ya kukuja hapa kuzuia mkutano ya governor? Ni kama wanasema governor hapaswi kuonekana kwa mkutano yoyote, governor akae nyumbani, governor asitokee, governor asitekeleze miradi ya serikali. Hiyo kweli ni ungwana? Hiyo ni kitu tunapaswa kukubali hii Meru. Governor akiwa amewekwa hapa saa hii, governor wa Kenya, governor mwenye hapa, tuko na 47 governors in Kenya. Huko kwingine kwote, mbona ni governor Kawira peke yake anahangaishwa namna hii? Ni kitu gani hiyo? Sisi tunasema hivi, miradi ya serikali ikubaliwe iendelee. Na huu mradi sio mradi wa nini? Wa Okolea. Wanapaswa wajue huu ni mradi wa serikali. Na ile caution tumepeana pale iko clearly branded, imebrandiwa kabisa ya kwamba huu ni mradi wa Meru County Government of Meru, na imepewa mpaka mwaka ile budget hiyo ilipitishwa ndio huu mradi utekelezwe. So sisi Tunashindwa ni nini hiyo na ni nani huyo mwenye anazuia Governor Kawira Mwangaza asiendelee kufanya kazi? Na mnajua kuna maneno inaendelea hapa, maneno ya impeachment, ati atolewe kwa kiti, ati afukuzwe. Na hii maneno mnaona hapa ni moja ya hizo vitu wanatafuta ya kutafutia Governor Kawira nini? Mashinda, ya kutafutia Governor Kawira makosa, ndio wamulimbikizie hizo makosa, ndio waweze kumfanya nini? Kumfukuza. Tunataka Kenya ijue, Kenya wame mama hawezi kubali kuongozwa na mwanamke.
Watakubali waongezwe na mama.
Kuna wanaume wameamua hii Kenya, wanasiasa, ya kwamba kama gavana ni mwanamke hataruhusiwa sababu ni mwanamke. Na unajua saa zingine wanawake tunapaswa kuwatunza ama namna gani?
Tukathomithia na baria kara kwathana.
So wanaume wamekusanyika, wamesema miradi yake itaendelea, maendeleo atafanya sababu ya kisiasa. Sisi tunaambia rais na serikali ya Kenya, gavana anafanya kazi yake, hao wengine nao wafanye kazi yao, watu waheshimiane kiofisi, ndio maendeleo ipatikane Meru. Ile vita iko Meru ni vita ya kutafutwa, sio vita ya ukweli, ni vita ya kutafutwa na viongozi ambao wanataka gavana aondoke ndio wao wafanye nini? Waingie kwa serikali.
Ikwenda angi mukathana, utira angi mukathana imeru akimukari.
So hivyo ndivyo kumekuwa,
Akabati ujuri Meru.
hivyo ndivyo kumekuwa leo.
Aba ujuri teke Kawira akibojura. Batangira tumani ukurimuka. Ona kurimuka, ona agwe akimuka, Kawira akibana no muka.
Chief of Staff, briefly. Sawa.
Madam Governor, it was just ilikuwa inakusudiwa, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi.